Kwa aina pekee napenda kwa dhati kabisa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa mema na mazuri ambayo anaendelea kuyafanya ndani ya wilaya yetu ya Micheweni na mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ujumla. Lakini kwa heshima kubwa sana napenda nimpongeze na nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendeleza mema na mazuri na kudumisha muungano wetu ambao leo kila mmoja anayaona mafanikio haya. Kwa heshima kubwa sana napenda nikushukuru kwa dhati kabisa ndugu yangu Mheshimiwa Leila Burhani Ngozi, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa CCM, kwa kuja kujumuika nasi leo hii. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa mgeni alipokuwa ananiambia, nimemwambia Mheshimiwa Leila, lakini anaona kwamba hana nafasi, nikamwambia hapa atakuja, hata kama hana nafasi atatumia muda mchache, lakini ataingia hapa. Kaingia kuingia, mumemuona. Nafahamu kwamba ziara ile uzito wake wewe lazima ulikuwa uwepo, lakini ukasema hapana, na mimi nitashirikiana na dada zangu, mimi mwenyewe binafsi pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wana wilaya Micheweni na viongozi mbalimbali. Tumefarajika sana, tunakushukuru sana, hongera sana. Nzuri Mheshimiwa Leila, hawa ambao leo wanapewa kikombe, hawa ndio wanatoka nyumbani kwetu, na mimi nimezaliwa hapa ambapo wanatoka hawa vijana. Chamboni oye! Chamboni safi! Haya, Makangale oye! Makangale safi! Asanteni sana Mheshimiwa, hapa ni nyumbani na mimi, kwa hiyo lazima nitimue timue kidogo ili na wao waone faraja yao ya kuwa na mtoto mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu zangu, naomba tuendelee kumpa mashirikiano Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu yeye yuko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wanyonge wakiwemo sisi wana Micheweni. Lakini niseme kwamba ipo haja ya kutoa mashirikiano kwa uongozi wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya yuko hapa kwa ajili yenu. Na wana Micheweni mtawashangaa sana, mtawashangaa sana kama hamkutumia hekima na busara za kuishi na Mheshimiwa mgeni Hatibu Yahya. Mimi mwenyewe binafsi nitanyongeka roho yangu, kwa sababu mmeletewa chaguo la kuiendeleza Micheweni baada ya kuondoka Salama Mbarouk Khatibu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa naomba muitunze hazina hii, itunzeni hazina hii ndugu zangu, itawafikisha bandari salama na itawafikisha pale ambapo mmekusudia. Ndugu zangu, ndugu zangu, haikuwa rahisi, lakini tunasema kwamba tulianza na jimbo moja, leo amekuja na wilaya nzima na amewaingiza tena jirani yake wilaya ya Micheweni. Dr. Hamadi oye! Dr. Hamadi yuko hapa hapa Micheweni, na niwaambie tu kwamba kuna wageni anawasubiri atawaleta hapa. Kwa hiyo wana Micheweni na wanawete, ndiyo maana ukapatikana mkoa wa Kaskazini Pemba. Niwaombe sana tuendelee kushirikiana, tuendelee kuunga mkono serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ili tufikie yale malengo mazuri ambayo tumekusudiwa. Wale watoro warudi skuli, tunapinga utoro kwa njia zote, na adui wetu sisi ni yule ambaye ana mtoto hampeleki skuli kwa sababu tu ende akavue, ende aende akashiriki kwenye upandaji wa mwani, ende abakie nyumbani kwa ajili ya kulea watoto. Mama wanakwenda katika sehemu za kokoto na mambo mengine, ili halikubaliki na halina nafasi ndani yetu. Lakini jengine, kupinga udhalilishaji dhidi ya watoto, hili nalo tumelichukulia hatua kubwa sana ndugu zangu. Akina baba mnanisikia? Miaka 30 jela sio kidogo. Ukiwa na miaka 30 ukirudi wewe una miaka 60. Kwa sababu 30 jumlisha na 30 miaka mingapi? Miaka 60. Miaka 60 hiyo ukirudi huwezi hata kuja kuoa mke mwingine wewe. Ulichoharibu ulishakiharibu, lakini na wewe maisha yako ulishaharibu. Kwa hiyo tusitegemee kuharibu watoto wetu. Akina baba mmepewa uwezo wa kuoa wake wanne.
Na nyinyi hii hali sio kwamba mmeambiwa na serikali, haya ni matakwa ya Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanapotoka wakenda wakadhalilisha watoto, hili jambo linauma sana. Na mimi mara nyingi nawauliza wanaume, mna matatizo gani ndugu zangu? Sio wote, lakini lazima tuwaulize, mna matatizo gani? Kwamba chango lako ambalo wewe mwenyewe umelitoa, kuna baadhi ya kina baba wanawabaka watoto wao, wanawalawiti watoto wao. Hii tuseme ni kitu gani? Hii tuseme ni kitu gani ndugu zangu? Tumechukua hatua na hatutowaachia. Kuna watu wanatoa sababu ambazo hazina msingi. Wewe ukisema huna akili, na mie vile vile, na mahakamani kule wako wapumbavu vile vile. Kwa hiyo utakumbana na vichaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Tumeelewana vizuri jamani? Udhalilishaji sasa, udhalilishaji sasa, tuseme kwa pamoja jamani, udhalilishaji sasa. Lakini jingine ambalo nataka niliseme ndugu zangu, uchumi wetu ndio ngao yetu. Lazima tujiingize kufahamu kwamba kuziba mianya ya mapato ndio mafanikio makubwa ya Zanzibar ndugu zangu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amekuwa balozi mzuri wa kusimamia suala zima la mapato. Tunatakiwa sisi wenyewe tunapokwenda madukani jamani, tuhakikishe kwamba tunapewa risiti, wala sio risiti ya mkono ile ambayo unaandikiwa kama kombe. Unatakiwa upewe risiti ya elektroniki. Ndugu zangu, tukifanya hivyo mapato yote yataingia serikalini. Sasa hivi tunajionea sisi wenyewe. Hospitali hii ndugu zangu iko Marekani. Mimi mwenyewe binafsi hospitali kama hii nimeikuta India, ndio vifaa vyote ambavyo viko hapa ndio vilivyoko huko. Kwa hiyo sisi wenyewe tukiendelea na utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakwenda madukani lakini tunapatiwa huduma, na baada ya hapo pesa unapoitoa upatiwe risiti ambayo ni ya elektroniki. Ndugu zangu, tukifanya hivyo tutafika mbali sana, kwa sababu serikali itaweza kujenga barabara, itaweza kujenga mashule mazuri ambayo ni ya ghorofa, itaweza kuwahudumikia akina mama na akina baba, lakini itahudumia wazee. Kama tunavyoona tulikuwa tunawalipa shilingi 20,000, sasa tunawalipa shilingi 50,000. Dr. Hussein oye! Shukuru ndugu yangu mgeni Hatib Yahya kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya, usichoke. Jana tumeambiwa tufanye kazi, na mimi nawahimiza ndugu zangu, fanyeni kazi. Majungu basi, mambo yaeleweke. Mgeni ndondo kaboe.